Huku mwanya wa kufanya mabadiliko kadhaa katika ripoti ya BBI ukijitokeza, wanasiasa sasa wamo mbioni kujadili baadhi ya mabadiliko ambayo wanaona yatawafaa. Magavana wameandaa warsha ya siku mbili Naivasha kujadili ripoti hiyo na kupendekeza marekebisho katika baadhi ya masuala wanayotaka yabadilishwe. Swala la mwaniaji ugavana kuwa na naibu wa jinsia tofauti ni miongoni mwa yanayopinga.
If the BBI insists on appointing a deputy after elections, then that appointment should go to a deputy governor who is the other gender.
But it cannot be that you are being forced to choose a woman, because there are circumstances, cultural issues in various places where women are respected. There are places where they are not respected.
So long as the one is shall consider, I don't see any problem with it. And because it's saying as far as possible, think deeply before you make your decision.
It should be left open, otherwise we will be limiting our freedom so much.
NTV imebaini kuwa mjadala huo uliibua mgawanyiko mkubwa miongoni mwa magavana, huku mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya akilazimika kuingilia kati kutuliza hali.
Unajua manja imepanda sana.
Wacha tukule hapa, tutake tupurahie.
Watu wanataka kujua.
Unajua hawa watu ni wagumu.
They are very adamant. I can tell you they are very adamant. But we find a way of going around it. We're also thinking that we can do with the, you can run on your own, and then as soon as you get elected, then you appoint your deputy.
Kadhalika, magavana hawajafurahishwa na pendekezo la BBI kuwa manaibu gavana wapewe majukumu zaidi.
Some deputies want to be given a docket to run. Others don't want to be given a docket to run. So what we have agreed in principle, let it remain open.
Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga amefanikiwa kuwashawishi viongozi wa jamii ya wafugaji nchini ambao sasa wameafikiana kuipitisha ripoti hiyo ilivyo kwa ahadi kuwa matakwa yao yatashughulikiwa.
BBI has a lot of gain for us as pastoralist communities. We cannot, as pastoralists, oppose BBI. We must be on board. We are in government. We must sit on the table and discuss and iron those issues the same way other communities in this country are discussing those issues.
In conformity with the deliberations that we've had this morning and before, we want to confirm that we have a big stake in the current discourse, constitutional discourse that is ongoing, and we have resolved to support BBI in totality.
And we've said that some of those issues can and will be taken on board. And they have appointed a representative, three representatives from here who will actually sit down with the technical team to iron out some of those issues.
Licha ya tofauti zilizojitokeza baina ya magavana katika mjadala uliochukua siku nzima, kuna imani kuwa watakuwa wameainisha baadhi ya masuala haya kabla ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kufika, lakini iwapo hawatakuwa wamekubaliana, basi itakuwa swala la wengi wape. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha.